Mambo ya suna ndani ya Ramadhani. Uislamu ni mambo muhimu sana, kwa sababu tunakwenda kuiona Ramadhani hii hapo. Unaingiaje? Uingie ili mradi unafahamu, umeelewa chochote. Leo kwa kuanza, anasema sunanu saum, suna za funga, suna za saum. Min sunani saum, miongoni mwa suna za funga, jambo la kwanza kabisa as-sahur. As-sahur, kula daku. As-sahur, kuliwa daku. Daku inaliwa wakati wa sahur. As-sahur ni muda gani? As-sahur ni kuanzia saa 7 za usiku kwenda saa 9 kabla alfajiri. Muda huu ndio unaitwa as-sahur. Ukila saa 4 kama tunavyokula sisi, mimi usiku sili bana, nikila napata shida. Kweli ukila usiku unapata shida, lakini kula daku usiku mwingi ni suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ushahidi wa Mtume mwenyewe, hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema tasaharu fa inna fi sahuri barakatan. Tasaharu, kuleni daku katika wakati huo wa sahur. Hakika kula daku wakati huo wa sahur barakatun, kuna baraka. Kunywa na maziwa, hiyo iwe ndio dako yako. Umekosa tende, kunywa maji, usikule, iwe hiyo ndio dako yako. Kile chakula ulichokula mchana nini saa 4 baada ya kurudi tarawih, uliochokula saa 6, hiki hakiitwi daku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku usiku mwingi, na hakika ya kula daku wakati huo barakata, kuna baraka nyingi sana. Tumemwelewa Mtume. Sasa isitokee mtu akawa anasema mimi bwana usiku mwingi sili. Shekhe, unakosa baraka ya Mtume Muhammadin, baraka ya chakula hiyo unakosa, baraka ya daku unakosa. Wewe unakuwa unafunga daku huna, lakini somo yako itaswi, au kataliwa kwenye somo, isipokuwa kuna vitu umejinyima vya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anakula, ukisoma historia yake Mtume wakati anakula daku, Mtume alikuwa anakula daku, unajua saa ngapi? Akimaliza kula daku anasoma aya 50 za Qur'an, kisha alfajiri inanadiwa. Ile alfajiri ya kweli, ile adhana ya pili, sio ile adhana ya kwanza, adhana ya pili. Akimaliza kusoma ile aya zake 50 zile, alfajiri na adhana ya pili inaadhiniwa, tunasubiri dakika 15 watu wanaswali. Yeye alikuwa hivyo, lakini na usomaji wake ulikuwa ni usomaji wa wakati na kati, so usomaji wa haraka haraka. Katika usomaji kuna aina hizi tatu za usomaji, kuna hadri, kuna tadwir, kuna tartil. Allahu akbar. Usomaji una sampuli tatu, kuna usomaji wa hadri, kuna usomaji wa tadwir na kuna usomaji wa tartil. Sasa hii sio tutafungua darasa lingine hilo, lakini inatakiwa watu wajue kuna usomaji wa sampuli hizi tatu. Hadri, umeelewa, ni usomaji ule ambao tunaswalishia idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatun rafi'a idha rujjatil ardu rajjan wa bussatil jibalu bassa. Usomaji huu umeelewa? Alafu kuna tadwir, idha waqa'atil waqi'atu laysa liwaqa'atiha kadhibatun khafida. Umeona?
Tofauti ya ile na hii, si ndio? Kisha kuna usomaji wa tartil. Idha waqa'atil waqi'atu laysa liwaqa'atiha kadhiba. Ziko ngapi hizo? Nimezigawanya tatu. Sasa hizo ni upande wa darasani. Ikifika huko wakati njoo magharibi, kwenye darasa yetu ya magharibi, hivyo vitu ndio utakuta. Lakini hivi tuko kwenye darasa kwa asiyekuwa na nini na darasa. Tayib, hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Mtume anaeleza ni sunna kula dako katika muda ule ambao uliosuniwa. Yeye mwenyewe akila dako tumesema, baadaye anasoma aya 50, kisha inaadhiniwa alfajiri, anakwenda kuswali salatul fajri wakati akiwa amemaliza daku lake. Sawa shekhe wangu, wewe unakula hivyo? Hapana, unakula saa 5, saa 6, unakula saa 7. Wewe saa 7 utasomaje aya 50 afu ingia alfajiri? Tumeona wewe tofauti na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi ya kwanza. Na hadithi ya pili ya Mtume Muhammad anasema, hadithi iliyopokewa na Sahal bin Sa'd. Sahal bin Sa'd amepokea hadithi maneno ya Mtume, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema idha la yazalu nnasu bikhairin ma ajjilu alfitra, la yazalu nnasu bikhairin ma ajjilu alfitra, hawatuacha kuwa wanadamu wako kwenye kheri, hawatuacha kuwa wanadamu wako kwenye mambo mazuri, hawatuacha kuwa wanadamu wako kwenye kheri nyingi pale ambapo wanapofanya haraka kufuturu, pale ambapo wanapofanya haraka kufuturu, maajilul fitra, pale wanapokuwa wanafanya haraka kwenda kufuturu. Mwadhini akiita tu Allahu akbar, Allahu akbar, warasti hiyo, Allahu akbar, Allah. Umeelewa vizuri hapo? Ndio magharibi hiyo sasa. Sasa ukikuta mtu anakupigia na sika hapa, rasti ya sika siku ya kufuturu zile hatari. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Mtume Muhammad anatuambia tufanye haraka kufuturu. Mida ile jioni, chukua maji yako, chukua tende zako, au sio? Ndio kitu cha kufuturu. Tufuturu, kitu cha kwanza kiingia tumboni kiwe ni tende au maji. Usiingize chungwa, usiingize soda, usiingize hivyo si visheti si vikorokoro gani. Vya kwanza iwe ni tende. Cha kwanza iwe ni tende. Waislamu, tunazungumza jambo ambalo ni la kiibada. Kufuturu ni ibada. Usiende kula chungwa ama embe, unamaliza tumbo lako, unajitia kwenye majanga ya magonjwa. Ukila tende inalainisha koo, inalainisha tumbo, na wakati ukija kila chakula umesafisha njia ya kwenda kule, chakula chako kinaenda sehemu vizuri kabisa. Uanze na nini? Na tende, usianze na kitu kingine. Wewe uangalie watu jioni, mtu karibu na kwenye laasiri ile ana machungwa akashika, anasubiria mwadhini, machungwa kaishika saa 10. Sasa shekhe, machungwa na wewe umeshinda na njaa, machungwa yana gesi, unakwenda kuingiza gesi kwenye tumbo ambalo halikuwa na kitu. Tende, tafuteni tende, sawa? Muda ule tafuta sana tende. Mtume Muhammad anasema la yazalu nnasu bikhairin, hawatoacha kuwa wako kwenye kheri wanadamu, maajilu lfitra, pale wanapofanya haraka kufuturu. Kwa hiyo tunasoma Mtume kwamba alikuwa anafanya haraka kufuturu, na mimi na wewe tujitahidi tufuturu tende ama maji. Umekosa hivyo vitu viwili, na sidhani kama vitu viwili vitakosekana. Utakosa maji jamani, utakosa tende. Kama tende umekosa basi maji, lakini usiende kwenye chungwa kabisa kabisa. Ukifuturu chungwa unahatarisha afya yako. Mfate Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi ya pili. Tumesoma hadithi ya kula daku na tumesoma hadithi ya kufanyaje, Ya kufuturu. Sawa, maneno ya Mtume Muhammadin. Tumalizie na maneno ya mwisho. Mtume Muhammad, hadithi iliyopokewa na Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad amesema, idha aqbala al-lailu min hahuna, pindi unapoijia usiku kutoka hapa tulipo, wa adbara an-naharu, na ukaona tunaupa mgongo mchana, min hahuna, kutoka muda huu tuliokuwa nao, wa gharabati shamsu, na jua likawa limezama, faqad aftara saim, muda huo tayari au amekuwa amefuturu aliyefunga. Maana yake ni kwamba, tuifungue hadithi hii, maana yake ni kwamba pale jua linapozama, si ndio? Ruhusa, hata kama ukusikia mwadhini, jua likizama na umehakikisha jua limezama, futuru. Umeelewa vizuri hapo? Lakini vile vile pale inapoingia muda wa kuanza asubuhi, maana tunaanza alfajiri, si ndio? Umeingia kwenye saumu, usiendelee kula. Kuna watu wanakula, anasema si kuna giza, yani anafunga, anazima taa, yuko ndani kwa sababu kuna giza, anakula hivyo hivyo na giza, kwamba bwana jua halijatoka. Hatuhesabu hivyo. Tunapoangalia ni jua kuzama, watu wafuturu, lakini tunapoangalia ni alfajiri inapoadhiniwa adhana ya pili ya swala, tayari muda wa kula umeisha. Tumeelewana vizuri hapo? Ratiba za wataalamu zitatoka Ramadhani ikiingia, tutaona kwamba muda wa dako ni huu, muda wa kuanza kufunga ni huu, muda wa kufuturu ni huu. Ile ni watu wa miqati wanapiga hesabu zao, wanatupa ule muda sahihi wa kufuturu na muda sahihi wa kuanza saumu. Tumeelewana vizuri hapo? Inshallah, kwa haya machache kwa leo simamie hapa, ili tuache hadithi tatu zingine ambazo tutakuwa nazo kesho katika suna hizi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunaruhusu maswali matatu, na huyu bwana tumuombeeni Mungu, huyu amejitolea kufanya kipindi kiende huko, watu wapate dini, waielewe dini. Tumeelewana vizuri hapo? Na mimi na wewe sisi tumuombee Mungu tuwe naye ili watu waweze kufaidika wengi katika kipindi hiki, darsa kwa asiyekuwa na nini na darsa, na yeye ataenda kukiita hivyo hivyo kule kwenye mitandao yake, atakipanga hivyo hivyo, darsa kwa asiyekuwa na nini na darsa, ili watu wengi waweze kufaidika. Swali upande huu.